Anajikojolea kitandani sura 800 na sasa kama unajikojolea kitandani unalala na pampers, utakosaje fungus? Kama wewe niambie.
Unawathibitishia Tanzania kwamba hizo sio tetesi, hayo ni mambo ya kweli kabisa.
E bana, siongei unafiki, lakini pia UTI inamsumbua mara kwa mara. Mimi wallahi nakwambia ana ni mbaya yule dada na mawigi yake kama makatani.
Bila makeup.
Yale mawigi itakuwa anayavundika kwa sababu ni mabaya, na lenki ya mwanamke kama yule kujishebedua, kujimwambafai, kuota mabawa, uwe na cherere, nderere, serere. Sasa yeye anatuna mabawa wakati ombaomba anaombaomba yule, anamwomba sana Rugumi. Rugumi anasaidia watu wengi. Yule ombaomba Rugumi anamsaidia sana yule. Sura 800 Rugumi kama Mungu wake.
Kamani.
Umekubali umekataa?
Nimekubali mziki
Laana zangu mimi haziishiagi hapo hapo. Nikisema si nilisema nitafanya vitu vyangu, na ndio hivyo nilivyovifanya. Ya iviza moja tuna mavi ya mbwa yalitosha kumnyoosha, na bado
kwamba anataka kutoka bila makeup. Mtaweka wapi uso wenu?
nani?
Sura 800.
Sura 800 AI hata akitoka mjini aendi hata akioga, kwa sababu kwani akitoka tunayemuona kwenye mitandao ni wamoja, watu si wanamuona live. Yule akubali.
Anasema mmesema kwamba ana sura 800, lakini yeye amesema hadharani anatoka bila makeup.
Mimi wallahi nakwambia ana ni mbaya yule dada na mawigi yake kama makatani. Yale mawigi itakuwa anayavundika kwa sababu ni mabaya, na lenki ya mwanamke kama yule kujishebedua, kujimwambafai, kuota mabawa, uwe na cherere, nderere, serere. Sasa yeye anatuna mabawa wakati ombaomba anaombaomba yule, anamwomba sana Rugumi. Rugumi anasaidia watu wengi. Yule ombaomba Rugumi anamsaidia sana yule. Sura 800 Rugumi kama Mungu wake. Kikitokea kitu hapo anaomba.
Dokta, unakumbuka mara mwisho tulivyokuja hapa uliweza kutoa laana, unakumbuka vizuri?
Laana sasa uioni kwamba wameanza vichambo na WCB, wamemuondoa kwa sababu wameona anajaa mzigo. Mimi laana zangu huwa hazirudi nyuma. Umekubali umekataa?
Nimekubali, kapelekwa mpaka mahakamani.
Umekubali umekataa?
Nimekubali mziki.
Laana zangu mimi haziishiagi hapo hapo. Nikisema si nilisema nitafanya vitu vyangu, na ndio hivyo nilivyovifanya. Ya iviza moja tuna mavi ya mbwa yalitosha kumnyoosha, na bado atapotea kabisa.
Binadamu mwenzie huyo.
Binadamu wenzio, lakini ujifunze kwenye maisha, usiwadharau wengine wakati wewe hauna lenki ya kufika huko kuwadharau watu. Wakina Rugumi hapo kama maboya wana mizigo mpaka wachungaji wanajipendekeza, wachungaji wanamuita kwenye kikao anawasusia, lakini anawasaidia. Kwani yule, kwa nini alingi? Kwa nini ajimwambafai? Sasa wewe maisha unampata, mimi nampata Rugumi. Mchungaji wako gani au pasta gani wako anampata kwa Rugumi kwa hela?
Bulldozer.
Astaghfirullah, burudoza mzigo anao, lakini kwa Rugumi akasome darasa la kwanza chekechea. Kwani burudoza hana hela?
Bulldozer huyo
Burudoza mzigo anao, lakini pale akasome. Hivi wewe unajua Rugumi alikuwa na kazi gani serikalini? Watu, yule Rugumi kashajipanga muda. Huyo burudoza ana hela za sadaka, ila kwa Rugumi akasome chekechea.
Dokta, hela za sadaka.
Hela za sadaka. Hela za sadaka unaweza kulinganisha na mtu ana contact na serikalini kashaingiza mabii.
Mabii siri hizo.
Sasa wewe ndio unataka siri, yani wewe usimfanishe burudoza na Rugumi. Huyo burudoza mzigo anao kwa wachungaji wenzie, lakini kwa Rugumi akasome darasa la pili au chekechea.
Binti bwana, binti ameweza kuyakanyaga, watu wanamshambulia kweli kweli.
Nani huyo?
Kuna wengine wamekuja na siri nzito. Siri nzito kuhusiana na binti.
Nani?
Tukwambie dokta.
Mimi ukiniambia sio mbaya kwa sababu siwafuatiliagi, mimi niko busy. Niambie tu memory yangu random italipua na nitajua.
Dokta, uko sahihi kabisa, sio wewe peke yake ambaye unamchukia binti sura 800.
Huyo sura 800. Sasa yule si ashakula laana. Yule kala laana. Kala laana za watu za Watanzania. Lazima achukiwe kokote atapoenda. Nilikwambia ana jini gani kama unakumbuka? Si nikwambia ana jini hata ukikaa naye dakika mbili lazima umchukie.
Ruja. Noluja.
Ewa, kwa hiyo lile jini linamtafuta na linamtafuna. Achomoki.
Watu wanasema mpaka sasa bado anajikojolea kitandani dokta.
Unajua leo kwamba yule anajikojolea kitandani? Sasa hiyo kwani ni siri? Jamani, kwani wewe hiyo ni siri? Kwani hiyo ni siri yule sura 800 kujikojolea kitandani? Kwani mimi nilikuwa najua unanioji haya yapo, we hujui?
Si analala na Pampers yule. Kwani hujui? Abduli kwani kamwacha kwa sababu gani? Abduli siri za ndani.
Chomoa chomoa dokta, msema kweli.
Alafu sasa hivi hana hela, anatafuta sababu aende mahakamani alipwe, tusimpeleke huko. Ila anajikojolea kweli kitandani. Ukubote.
Fungus vipi kuhusu fungus?
Kwa mujibu wake amesema kwamba Juma Lokole, maana Juma Lokole ni mtesi wake.
Yule muongo.
Juma Lokole na alikuwa mume wake wanatoka kimapenzi.
Hapana, yule kaisha kosa swaga, anaona ingizie mule. Kwa hiyo hilo swaga watu washashtuka ni muongo. Kwanza Juma Lokole na Abduli wana mazoea wapi wapi na wapi. Wewe ushaona hata wampiga picha? Sasa wewe uone kwamba ni uongo. Huyo anatafuta njia ya kutokea. Yule kikojozi. Kikojozi yule.
Dokta, tunasikia na fungus pia zipo.
Anajikojolea kitandani sura 800 na sasa kama unajikojolea kitandani unalala na Pampers, utakosaje fungus? Kama wewe niambie.
Unawathibitishia Tanzania kwamba hizo sio tetesi, hayo ni mambo ya kweli kabisa.
E bana, siongei unafiki, lakini pia UTI inamsumbua mara kwa mara.
Hivi nyie huwa mnajuaje mambo kama hayo?
Tunajua sasa, kwa nini tusijue? Unataka ujue wakati mimi life yangu tu nakusoma kama ulivyo, hivyo vitu vidogo nisijue?
Kwa umeangalia kwenye yale.
Sio kuangalia, kwani lisemwalo silipo na kama lipo tunalihakikisha tunakuta ndio lenyewe.
Hivi kwenye masuala mazima ya kuangalia huwa mnafanyaje?
Kuna kitu kinaitwa jini utambuzi au jini utambuzi au mzimu utambuzi. Waganga wengi hiyo hawana. Tena waganga wakiona hiyo wanatamani, utasikia ramli ya zalani. Ramli ni siri nyoo. Kumsoma mtu sio mchezo, unaadhirika. Wamekaa tu 300 400, unaanza kusema labda uwapange. Na mimi kama kuna mtu nishahidi kumpanga, njoo tuwadanganye watu waje hapa nimpe milioni. Mimi nimenyoka. Si ndio maana unaona mna maendeleo kaka? Kwani ukiwa na vitu vya kweli maendeleo yanacheza mbali? Unakuwa nayo. Wewe umeona li ofisi hili.
Magoli kila muda.
Ha, umeona huko ulikotoka hapo, umeona? Sasa mimi si lazima wachukie. Alafu mimi na wakela la kunifanya hawana.
Kwa uchache kidogo, hapo kuna jini mtambuzi. Umetuelezea namna ya kufanya baadhi ya vitu.
Ndio.
Ukitaka kumuita sasa huyo jini mtambuzi, mzimu mtambuzi, akuambie kuhusiana na masuala ya baadaye, hapo unafanyaje?
Sio masuala ya baadaye, vitu viko automatically kichwani, sawa? Viko automatically kichwani. Kama wewe una point yako, una plan yako, kuna kitu kinakusumbua, una meki, unaiba, yani unajimeki, unatamani kuna kitu ukinunue na hicho bado hujakinunua. Sasa mimi nitashindwa kujua?
Dokta, niseme kwamba tuishie hapo, lakini kabla hatujamaliza, mtazamaji wa Bongo 9 G24 unamwagaje?
Mimi ninawaaga, nawaambiaje? Mganga anajiganga, maneno ya wahenga ni ya uongo. Lakini je, jiulize, mganga anayekupa mali au anayekupa mvuto, je, yeye sio binadamu atumie hizo dawa? Ukiona mganga anasema kwamba mganga ajigangi, huyo kimbia, sio mganga, ni mfuatiliaji wa waganga au ni msindikizaji wa waganga. Asante sana.
Dokta, kabla hujamaliza, kile ambacho nimekizungumza leo, dada yetu Diva alisema ya kwamba yeye anajitokeza hadharani akiwa bila filter, anakuwa original kabisa, na wakina Juma Lokole na wenzake Mchaga OG wajitokeze hadharani waoneshe kwamba maneno wanayo au hawana.
Sasa mimi usinitajie watu waliopoteza laini kwenye maisha, walioteleza. Yaani usinitajie watu ambao tayari wana usongo wa mawazo. Nitajie watu ambao wako kwenye mifumo ya network bize. Usinitajie watu ambao wana hahaha. Usinitajie ombaomba mimi wa matajiri.
Huyo ni Dr. Tazgenius, wanamuita the king of medicine, mfalme wa dawa. Anamaliza kwa kusema kwamba hakuna mganga ambaye ajigangi. Ukutana na mganga ambaye ajigangi, huyo sio mganga, huyo ni muongo. Kutokea mwanzo mpaka mwisho, timu nzima ya G24, Bongo 9 pamoja na Rich Media tulikuwa tunakupa baadhi ya mambo. Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri mazuri kama haya.